Karibu CG Online TV. Usisahau kushare, kulike, kucomment na kusubscribe.
Yaani kwa lugha nyingine unaandaa zero. Unaiona kabisa zero. Unakubalije? Ndio maana tunasema ikitokea kuwa wako wachache, ikitokea watu wa namna hiyo, anakupa indicator kwamba kuna jinga moja kule nilimwandikia. Sasa hilo jinga moja nililomwandikia ndio tunalitaka. Kwa hiyo wewe kazi yako ni ndogo sana. Tena nenda hata kwa sehemu au nani au shule ya msingi jirani, chukua ule mtihani walioufanya. Wewe majibu yake unayo pale. Mwambie mwanangu njoo, kijana vizuri. Hebu chukua kama mtihani haka kahesabu, hebu fanya mwanangu. Sasa anafanya pale sahihi. Unasahihi unakuta 10. Halafu huku unakuta ana 45 kwa 50. Wewe hujui maana yake. Unahitaji researcher wapi aje kufanyia research? Ukiona hivyo, toa taarifa haraka kwa kamati yako, kwa mkurugenzi wako. Mkurugenzi wako watakuja kufanya uchunguzi, wataleta mkoani. Mkoani watafanya uchunguzi, wataleta baraza la mitihani. Mtu huyo maana yake alionyeshwa alidanganya, na kama alidanganya, futa matokeo yake. Sisi tunafuta immediately hapo hapo. Huwezi kumweka sekondari mtu ambaye hajui wala sio sekondari material. Tunachokitaka shuleni sekondari awepo mwanafunzi ambaye alifaulu kwa haki ya Mungu wa mbinguni. Kwa haki ya Mungu. Hatutaki mtu ambaye kwa ujanja ujanja kule aliibaiba eti akafanyiwa, hakuonekana na wilaya, hakuonekana mkoa, eti anasema amefaulu. Amefaulu wapi? Watu kama hao lazima wajulikane na watambuliwe haraka na hatua stahiki ziweze kuchukuliwa. Tunataka sekondari wanafunzi ambao kweli wamefaulu kuingia sekondari kwa mujibu wa sera yetu. Na kama walimu wana uwezo wa kucommunicate language, umeletewa mwanafunzi kitaaluma, umeambiwa yuko safi, ana alama safi, hesabu safi, kila kitu, ila language tu. Kwa nini tusianze na ile orientation course serious? Wenyewe ukifika wanajua tu kusema good morning, good morning. Halafu sasa unaingia kule unaanza, you know now mitochondria, mitochondria. Hivi kweli mwalimu wangu, mbona unatumia nguvu sana bila sababu? Mitihani imekuja, maana imeibiwa. Maana yake mitihani hiyo imeonekana kwa watahiniwa kabla ya muda wake wa kufanyika kwa ile mitihani. Na jambo hili la kuonekana mitihani kabla ya kufanyika mitihani ni wizi wa mitihani. It's an economic sabotage. Katika principles za kimitihani, mtihani ukionekana kabla ya muda wake, mtoto akauona, maana yake mtihani ule unatakiwa ufutwe. Ndio hiyo yasikia kule Chemba. Kule kama tukumbuka mwaka juzi kule Chemba na kule watu walifungua mtihani saa 12:05 siku moja kabla ya mtihani jioni. Sasa wanakuja saa hizi wanaandamana kwangu, unajua mzee, tulikuwa tunaomba utufungulie kituo kwa sababu wateja wamepungua. Yaani mimi naangalia wateja, mimi naangalia usalama wa mitihani katika taifa letu. Yaani wateja ndio kitu gani? Wateja wa shule ndio kitu gani? Tukifunga kituo cha mitihani, maana yake ni kwamba tuna wasiwasi na kile kituo, uwepo wake unahatarisha usalama, sio tu wa kituo, lakini usalama wa mitihani katika taifa letu. Na kwa sababu gani tunaogopa? Kwa sababu mitihani isipokuwa salama itasababisha ionekane kwa wanafunzi kabla ya wakati wake, na ikionekana maana yake lazima ifutwe, na ikifutwa ni economic sabotage. Mtihani mmoja wa kidato cha nne kwa mfano, ukifutwa peke yake mtihani ule bilioni 60 zimeondoka. Sasa bilioni 60, yaani bilioni 60 ziondoke kwa mjinga mjinga mmoja kufungua mtihani. Unaponaje? Wewe unayefungua mtihani unaponaje? Unafikiri mitihani hii inatumia yote ya taifa hii ni zaidi ya bilioni 160. Unaponaje? Lakini licha ya kwamba mitihani kuibiwa ni hatari kwa uchumi wa nchi, lakini inahatarisha usalama wa taifa letu. Ndio maana nchi kama nchi haiwezi kukubali. Na mimi niwaambie maafisa mitihani wangu, wewe kama afisa mitihani ambaye ndio unayetunga mitihani, unakubalije kukubali kuibiwa?
Yaani unajiibiaje wewe mwenyewe mtihani? Maana mtihani huu kama hukutunga wale tunga wenzako, unajiibiaje mtihani wako? Na ndio maana wewe ukikamatwa umeiba mtihani